Ushuhuda ambao umepita mahali hapa wa Mama Maggie, wacha Yesu akaweze kuweka roho yake mahali ambapo amemwandalia, maana amekuwa mama mkarimu na amekuwa mama ambaye ni mpole, anacheka na wengine. Nina imani kulingana na ushuhuda huo hakuweza kuonekana katika kikao cha watu ambao wanasumbua hata kanisa. Hakuweza kuonekana hata kikao kwa kikao ambacho ni cha fitina. Yeye alitamani akaweze kukaa na upole wake na kutafuta uso wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo kazi yako ambayo utasimama nayo kama ungali dunia hii, kazi hiyo itafanya Bwana akaweze kukulipa kulingana na mapenzi yake. Na nina andiko hili ninapolisoma ninapata ya kwamba Yesu atakapokuja yeye hana ukabila. Hatauliza wewe ni kabila gani, hatauliza ulitoka katika mlango gani. Matendo yako ndio yatafanya ukaweze kupokea kila ambacho Yesu ametuwekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wanasema ya kwamba yeye ndiye Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena mwisho, hakuna mwingine aliye nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tumtazamie Bwana ili akaweze kututenda yaliyo mema. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Wakati ambapo tuko ndani tunaangalia mambo yanatendeka, mambo tofauti ambayo wewe hungejua unaweza kuyatazama na macho, lakini kwa wakati huu tunaona ya kwamba yanatendeka, unayatazama na macho. Wapendwa, ni lazima tukaweza kumrudia Bwana, maana hujui ni saa gani ambaye Yesu anaweza kukuita. Mama ametoka vizuri akienda dukani, kurudi nyumbani yeye hayuko tena. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambaye unafanya mambo ambaye haimfurahishi Bwana, geuka jioni ya leo, maana hujui ni usiku wala ni asubuhi ambaye Yesu atakuita. Ni vizuri Yesu akuite kama uko msafi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana Biblia inasema ya kwamba heri wafu wafaao wakiwa katika Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya.
Amen.
Sauti hii ambaye inanena ikiambia Yohana ilitoka tu mbinguni, haikuwa sauti ya ulimwengu. Kwa hivyo ni lazima tutafute sauti ambayo inatoka tu mbinguni ili Baba akaweze kutusaidia. Bwana atukuzwe. Biblia inasema ya kwamba nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafaao katika Bwana tangu sasa, naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatafuatana nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Heri wafu wafaao wakiwa katika Bwana. Maana dada Maggie saa hizi, mama Maggie amelala. Amelala akiwa katika Bwana. Wacha tabu zote ambazo alizipata katika ulimwengu huu akaweza kupumzika, maana ameenda kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukiishi katika ulimwengu hatuna budi kukutana na mambo mbalimbali. Ni lazima tukaweze kukutana na changamoto, lakini kutana nazo na ujue ya kwamba wakati mmoja unaposipinga, siku moja utalala na Yesu atakupokea, atakuweka mahali palipo patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Na tena unapokufa ukiwa katika Bwana, na anasema ya kwamba tabu zako zote utapumzishwa na matendo yako yatafuatana na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama unatenda matendo mazuri yataambatana pamoja nawe. Kama unatenda matendo mabaya yataambatana pamoja nawe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ni sisi kujioja jioni ya leo, matendo gani ambayo unatendea hata majirani yako? Matendo gani ambayo unatenda hata unapoingia katika nyumba ya Bwana? Maana matendo yale hautayawacha, yataambatana pamoja nawe. Ni heri tukaweza kutenda matendo yaliyo mema ambayo yatamfurahisha Mwenyezi Mungu, ili yaambatane pamoja nasi hata siku ya mwisho tukaweze kuonana na Baba. Bwana Yesu asifiwe. Duniani sisi ni wasafiri, ni kuenda tunaenda. Mnaona jinsi watu wanavyoenda.
Una heri wewe ambao unalala ukiwa katika Kristo, maana unapolala ukiwa katika Kristo, hata kama mwili wako unaenda kuliwa na wadudu, roho yako inaenda kukutana na Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Tusimame sisi wote. Nataka tunapoomba juu ya andiko hili, Baba akaweze kutusaidia utamani kukufa ukiwa katika imani, ili Baba akaweze kukusaidia. Utakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Nitapata raha mikononi mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo, na pendo, kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo.
Baba wetu, katika jina la Yesu na kushukuru wewe ni Bwana. Asante Mwokozi kwa neno ambalo tumesikia limetoka kwa mtumishi wako, wala ambao umesikia tukapata kubarikiwa. Hatimaye Mwokozi, ibada ya mwenda zake inapoendelea, wacha Roho Mtakatifu aende mbele zetu, maana wewe ni Bwana. Pokea sifa, maana wewe ni Jehova. Ni kwa Yesu Kristo Mwokozi naomba na kushukuru.
Amen. Tukae tu dakika moja. One minute. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Huyu mama alikuwa anakuja na miguu yake miwili hapa kanisani. Alikuwa anatoa sadaka zake hapa kanisani. Alikuwa anatoa fungu zake za kumi hapa kanisani. Si watu mliona? Sasa ni sisi kwa niaba yake tumtolee sadaka tutoe sadaka zetu za madhabahu kwa safari ya mwisho ya mama huyu. Alafu tuombe tuelekee nyumbani. Esaji,